Bwana asifiwe, mtumishi wa Bwana anayesikiliza. Vitu vingi vinavyoendelea, watu wengi wakikataliwa huwa ikawa inakuwa sababu ya kumwacha Yesu Kristo, na watu wengi wakiwa wameachwa na wapendwa wao na ndugu zao inakuwa ni sababu ya kumwacha Yesu Kristo. Hapana, isiwe hivyo. Ukikataliwa, weka focus kubwa ya kumtafuta Yesu Kristo ili yeye akupe kibali mbele za watu waliokukataa, ili siku moja waje wakuheshimu. Wale waliokutenga, kuna siku watakuja kukuheshimu kwa sababu ya nafasi ambayo unayo mbele ya Yesu Kristo. Kwa kukataliwa isiwe sababu ya wewe kumwacha Yesu Kristo, na kutengwa isiwe sababu ya wewe kumwacha Yesu Kristo, bali iwe sababu ya kumtafuta zaidi Yesu Kristo ili yakufanikishe, yakupe kibali mbele za watu, siku moja waje wakukubali, waje wanyenyekee mbele zako. Tunapozidi kusoma katika vitabu mbalimbali, Yusufu alikataliwa na ndugu zake, akauzwa na ndugu zake, ila Mungu kwa sababu ya hekima tu ya Yusufu, ndugu zake walikuja kulia njaa na kuomba chakula katika magoti ya Yusufu. Kwa Mungu, ukikataliwa isiwe sababu ya kumwacha Mungu, ukikataliwa ikiwa isiwe sababu ya kumkimbia Mungu, bali iwe sababu ya kumtafuta Mungu ili akufanikishe katika kila jambo unalolifanya, ili siku moja wale waliokukataa waje wakuheshimu, wale waliokukataa waje wanyenyekee katika mkono wa Bwana, waje wanyenyekee mbele za Bwana na kuona kwamba Mungu ndiye mwokozi wa maisha. Hawakujua kwamba atakuwa ni waziri mkuu Yusufu, hawakujua kwamba kuna siku watapitia tatizo la njaa, wataenda mbele za Yusufu na kuomba chakula. Hawakujua hicho kitu kitatokea. Kwa watu wanaokukataa sio kwamba wanajua kwamba mbele kutakuwa na nini, hawajui kwamba we Mungu amekuandikia nini. Kwa sababu hawajui Mungu amekuandikia nini, ndio maana wanakukataa, wanakutenga, haufai katika familia, haufai katika maisha yao. Ila Mungu anayejua nafasi aliyokuandikia katika maisha ndiye anayejua, mng'ang'anie yeye. Ukishamng'ang'ania yeye, atakupa nafasi kubwa ambayo watu watakuja mbele zako, watakuja kunyenyekea mbele za Mungu, watanyenyekea mbele za Mungu kupitia wewe. Watakuja kuomba msaada mbele za Mungu kupitia wewe, watakuja kuomba ushauri wa Mungu kupitia wewe. Utakuwa mtu wa thamani, utakuwa mtu mbele za watu, utaheshimiwa mbele za watu kwa sababu ya neema Mungu ambayo ataiachilia ndani ya maisha yako. Kwa usikate tamaa kwa sababu unakataliwa, usikate tamaa kwa sababu umetengwa, usikate tamaa kwa sababu watu hawakupendi, hawakuoni wewe wa thamani kwao, wanakuona kama kinyaa kwao. Usikate tamaa kwa sababu watu fulani tu wanakuchukia, hawakupendi. Usikate tamaa, bali jipe moyo wa kumtafuta Yesu Kristo ili akupe mvuto mbele za watu. Kwa usikate tamaa kwa sababu unakataliwa, kataliwa mbele za watu, haufai mbele za watu, wanakuona kama wewe hufai mbele za watu, wanakuona kama mshamba mbele za watu. Usikate tamaa, bali tafuta nafasi ya kuwa na kibali mbele za watu, akupe mvuto mbele za watu, ukawa unakubalika mbele za watu, watu wakuu sana mbele ya hadhara ya watu. Pata nafasi ya kumtafuta Mungu, pata nafasi ya kunyenyekea mbele za Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.